Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendeleza darsa yetu ya mambo ya udhiya, mambo ya kuchinja, tulizungumzia taarifu yake na tukazungumzia hukumu yake. Jana tukazungumzia wakati wa kuchinja. Leo insha Allah, Allah akitujalia, tutazungumzia wanyama ambao wanafaa kuchinjwa katika hii Eid, katika hii sunna, katika hii ibada. Al-Muallif rahimahullah anasema aljinsu alladhi yudhaha bihi bahimatul an'am. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Wale wanyama ambao inafaa kuchinjwa katika hii Eid ama katika hii sunna ni bahimatul an'am. Bahimatul an'am ni qal hiya al-iblu wal-baqaru wal-ghanam, ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hizo ndo wanyama ambao ni sunna mtu kuchinja. Wabihi jazama Ibn Kathir wa qala qalahu al-Hasan wa Qatada wa ghayru wahid. Ibn Kathir amesema ya kwamba hii kauli ya kusema mbuzi, ngamia, ng'ombe na kondoo ndio zinachinjwa, hiyo kauli hiyo ndio yenye nguvu, ambaye amechagua Ibn Kathir akasema hii kauli amesema Al-Hasan Al-Basri wa Qatada bin Da'ama wa ghairu wahid. Dalili yake ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la tadhbahu illa musinna, musichinje isipokuwa musinna. Musinna ni nini? Musinna ni katika lugha ni mnyama akianza akifika mahali pa kutoa meno, yani meno yake ikianguka ndio inaitwa musinna. Lakini miaka yake katika ngamia ni yenye ambayo kuna miaka 5 ambayo imeingia katika miaka ya 6, ndio inaitwa musinna. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema msichinje isipokuwa musinna. Musinna ni katika ibil, katika ngamia ni yenye amemaliza miaka 5 ikaingia katika miaka ya 6. Tukirudi kwa ng'ombe pia, ng'ombe laha sanatani wa dakhalat fi athalitha, ni ile ng'ombe ambaye amemaliza miaka 2 akaingia katika miaka ya 3, ndio inaitwa musinna. Katika mbuzi na kondoo pia ambaye amemaliza mwaka mmoja ndio inaitwa musinna. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba watu wasichinje isipokuwa musinna. Musinna tumetubainisha kwamba kama ni ngamia ambaye iko na miaka 5, imemaliza miaka 5, ng'ombe miaka 2, mbuzi miaka moja, mwaka moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tadhbahu illa musinna, msichinje isipokuwa musinna, illa ya'sura alaykum, isipokuwa ikiwa nzito juu yenu, mkishindwa, msipopata hiyo musinna, fatadhbahu jadha'atan min ad-da'n. Sasa mkishindwa ama mkikosa hiyo musinna, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema chinjeni jadha. Jadha ni ile ambaye kondoo ambaye imefikisha miezi 6 ndio inaitwa jadha. Sasa min ad-da'n, yani mkikosa ambaye imefikisha mwaka moja katika kondoo, tafuteni ambaye imefikisha miezi 6 muichinje. Lianna al-udhiya ibada, kwa sababu dalili ya pili ni udhiya, hii ibada ya kuchinja ni ibada, na ibada inafuatwa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweka. Fala yushra'u minha illa ma ja'a 'an ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, haifai mtu kufanya isipokuwa namna alivyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yunqal anhu annahu ahda au adha bighairi al-ibli wal-baqari wal-ghanam, wala haikupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amechinja katika Idi, katika ibada ya kuchinja kando na hizi vitu vitatu: mbuzi, kondoo, hii inahesabika kama moja, ngamia na ng'ombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupokelewa kwamba amechinja kando na hizi vitu. Wal afdalu minha al-ibil thumma al-baqar thumma ad-da'n. Na gani ndo bora zaidi na inapendeza? Al-Muallif Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema ile bora ambaye ni nzuri kabisa, kama mtu atakuwa na uwezo, ni ngamia, mtu achinje ngamia. Asipoweza, ambaye inafata katika daraja na fadla ni ng'ombe, alafu kondoo, Alafu thumma almaz, mbuzi, thumma subu albairi, thumma subu albaqar. Kisha baada ya hapo, baada ya mbuzi, katika fadla ambayo inafuata ni ng'ombe moja na ngamia moja, wakishia watu saba, ile mahali moja ikigawanywa mahali saba, ile nafasi moja ndio inaitwa subu. Yani ngamia imechinjwa na watu saba, yani watu saba wameshirikiana katika ngamia, yani ile nafasi moja ndio inafuata mbuzi katika fadla. Alafu ng'ombe ikishirikiana na watu saba wakishirikiana ndani yake, ile kiwango moja ya mtu moja ndo inakuja misho kabisa katika afdalia, katika fadla. Nafikiri imefahamika ha? Ama bado? Nimesema ngamia katika hii sunna ya kuchinja watu saba wanaweza shirikiana katika ngamia moja. Sasa hiyo ngamia inagawanywa nyama yake mahali saba. Hiyo fungu moja ndio inaita subu. Hiyo subu tumesema fadla ambaye kuna daraja kabisa ni ngamia moja mtu achinje. Katika namba 2 ambaye katika fadla ambaye inafuata ni ng'ombe. Ya tatu ni kondoo. Kisha mbuzi. Baada ya mbuzi katika fadla ambaye inakuja ni watu walioshirikiana, watu saba ambayo wameshirikiana katika ngamia moja, ile nafasi ya mtu mmoja ndio inafuata baadaye, alafu nafasi ya mtu mmoja katika ng'ombe ambaye watu saba wameshirikiana ndani yake. Wal afdalu min kulli jinsin asmanuhu, yani katika hizo jinsi zote, ngamia, kondoo, mbuzi zote, ambaye inapendeza zaidi ni ile ambaye ni mnene zaidi. Kadri inavyokuwa na nyama mingi ndio kadri inakuwa na fadla. Wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anasema dhaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amechinja katika Eid al-Adha bikabshin, kondoo, yani kabshin ni kondoo ambaye ni dume, aqranin ambaye iko na pembe, fahilin, fahil ni ile kondoo ambaye ni dume na wala haikufanyiwa taathiri yoyote, yani iko katika umbile lake. Yaakulu fi sawadin wa yanzuru fi sawadin wa yamshi fi sawadin. Yaakulu fi sawadin inamaanisha ya kwamba kondoo kama hiyo kando kando ya mdomo yake ni nyeusi, kala ya mdomo yake ni nyeusi. Wayanzuru fi sawadin, na pembezoni mwa macho yake pia ni nyeusi. Wayamshi fi sawadin, na miguu yake pia ni nyeusi, na iliyobaki katika mwili yake yote ni rangi nyeupe, isipokuwa hizo mahali, yani nyeupe kabisa, lakini kando kando ya macho yake ni nyeusi, miguu yake ni nyeusi, na tumbo yake, chini ya tumbo yake pia ni nyeusi. Kwa hivyo kondoo kama hiyo inakuwa na sura nzuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo kama hii. Fahilin yanzuru fi sawad. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amechinja kondoo katika kama tunavyoona katika hii hadithi. Watujzi alwahidatu min alghanami an shakhsin wahidin, na mbuzi moja ama kondoo moja huwa ni udhiya ya mtu moja, mtu ambaye kuna familia yake, mbuzi moja, lakini haifai watu ambayo nyumba mbili tofauti washirikiani katika mbuzi moja. Wayujzi usbu'u al-ba'iri au al-baqari amma tujzu anhu alwahidatu min al-ghanam, na kama tulivyotaja mbuzi ama ngamia ikishirikiana watu saba wakishirikiana ndani yake, ile fungu moja inatoshana, inakuwa sawa na mbuzi moja. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu, wa hadithi Jabir qal naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 'am al-Hudaybiyah al-badanata an sab'in. Jabir radhiyallahu anhu anasema tumechinja katika mwaka wa Hudaybiyah tulipokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam albadana an sab'a, yani ngamia kwa watu wa saba, ngamia watu wa saba walikuwa wanashirikiana ndani yake. Walbaqar an sab'a, ng'ombe pia vile vile. Fa amma ishtiraku adadin wahidin fil ghanami au fi sab'i al-ba'iri au baqaratin fa ala wajhain. Ama mtu kushirikiana mbuzi moja watu wawili ikishirikiana, hii masala itakuwaje? Yani watu wawili wanachangisha pesa, wananunua mbuzi moja, wanashirikiana ndani yake.
Almuallif rahimahullah amesema Ibn Uthaymeen, hii masala iko namna mbili. Ya kwanza alishtiraku fi thawabi bi an yakuna malikul udhiyati wahidan, yani washirikiane katika mbuzi katika thawabu peke yake, lakini mwenye amenunua mbuzi ni mtu mmoja, lakini akashirikisha mtu mwingine pia katika hii thawabu, akasema ya kwamba hiki kitu nachinja, ni mbuzi nachinja, lakini thawabu yake nashirikiana na mtu fulani. Nasema hiyo ni jaiz, hiyo inashika, hii inafaa. Yani mtu kununua na pesa yake na kushirikisha mtu mwingine katika hii thawabu ya kuchinja, anasema hiyo inafaa, haina shida. Fahadha jaizun mahma kathru, hata vile itavyokuwa watu ambaye anawashirikisha ni wengi kiasi gani, hata ukiwa wengi bado inafaa. Wa fi sahihi Muslim, dalil ni katika sahihi Muslim, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi imepokelewa na Aisha fi qissati udhiyati kabshin nabi kabshin, yani katika kisa ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amechinja kondoo. Qala laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha, ya Aisha, ewe ya Aisha, halummi almidia, yani lete kisu, thumma shhadhiha, kisha itie ukali kidogo, bihajarin, kwa kutumia mawe. Thumma akhadhaha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua hiyo kisu, wa akhadha alkabsha, na akachukua hiyo kondoo pia. Thumma adja'ahu, kisha akalalisha. Thumma qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochinja akasema ya kwamba ewe Allah subhanahu wa ta'ala, takabali hii ibada ya kuchinja. Alikuwa na mbuzi moja, mkondo moja, lakini akasema ewe Mtume sallallahu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, yani takabali hii ibada ya kuchinja kwa Muhammad na ali yake, familia yake na umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote. Thumma dhaha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akachinja. Hiyo ndo namna ya kwanza, kushirikisha katika thawabu peke yake. Walwajhu thani, ama ya pili ni alishtiraku fil milki, yani washirikiane katika kumiliki kwa hiyo mbuzi. Mbuzi inamilikiwa na watu wawili tofauti, lakini wanachinja udhiya pamoja. Anasema fa akthar fi milki al-udhiyati wa yadhaha biha fa hadha la yajuz. Hiyo anasema haifai watu washirikiane katika umiliki ya mbuzi moja ama kondoo moja, wachinje wakiwa pamoja. Sema kama hii haifai, fala yajuzu wala yudhaha bihi, yani kama hii haifai wala mtu hafai kuchinja katika kushirikiana. Lianna al-udhiya ibada, kwa sababu dalili nini? Udhiya ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka. Fala yajuzu iqa'uha illa ala wajhiha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kwamba udhiya inachinjwa na mtu mmoja anachinjia familia yake, lakini watu wawili washirikiane katika mbuzi moja, hiyo anasema al-muallif rahimahullah haifai. Walakin law ishtaraka shakhsani fa akthar au fi wahidatin liyudhiya bihi an shakhsin wahidin fa dhahir jaiz. Yani lakini kuna masala nyingine al-muallif rahimahullah ametaja kwamba watu wawili wanashirikiana katika kununua mbuzi, lakini wanampelekea mtu mmoja. Yani mbuzi nimenunuliwa na watu wawili, inamilikiwa na watu wawili, lakini hawachinji kwa ajili yao, wanachinja kwa ajili ya mtu mwingine, ama wanampatia mtu mwingine ili achinje iwe udhiya. Anasema katika hii hala haina shida, mtu anaweza chinja. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, kesho tutakuwa tunaongelea zile aibu ambaye zina haifai kupatikana katika mbuzi ama mnyama yoyote ambaye inachinjwa katika hii Idi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.